Allow me to recognize
Siku ya Mwalimu Duniani, ambayo pia inajulikana kama Siku ya Kimataifa ya Mwalimu, huadhimishwa Oktoba 5 kila mwaka. Hii ni siku ya kusherehekea, kuwashukuru na kuwaheshimu walimu kwa michango yao katika jamii.
Once again, to all our outstanding teachers, we are at the tail end of successfully restoring our normal school calendar. Starting January 2023, we will have our 3 school terms running, as was the case before COVID-19 hit our country. Again, without tiring, I applaud all the teachers for withstanding the pressure that came with the heavily constricted school terms, and they did it without complaining. I don't know why people don't see this bit in our teachers.
Wengi pia hukutana na kuandaa mikutano na kongamano ili kubaini matatizo yanayoyakabili walimu. Hapa Kenya, walimu wakituzwa kwa juhudi zao nchini kuhakikisha jamii imeelimika.
This year, we are doing 5 national exams. It is out of inspiration of our teachers that the learners have been able also, with a lot of resilience, been able to cope with this kind of an environment.
And I was a teacher for 35 years. Then I became a commissioner of TSC for 6 years. Then I retired.
Mtaala wa CBC ukipongezwa huku jopo kazi likipigiwa upato, ila miungano ya walimu ikiwa na maoni tofauti.
I want to say here, without contradicting myself, that Kenya National Union of Teachers had seen the problems in the CBC rollout. And I want to make reference to 2019, around March thereabout, we conducted a fully fledged research on the implementation of the competency-based curriculum. And we had the research findings. Our topic was teacher preparedness for the same. Teachers were not prepared. The CBC was rolled out. So we kept on pushing, and we really wanted to get our space. We still have those research findings. The fact that teachers were not prepared, you can see what has happened. This is what has happened. When we made mentions of, can we now stop and analyze a few things? The answer was, the train has left the station. So we zealously asked, now that the train has left the station, are you not even mindful of the passengers in this train? But thank God, the train has not crashed. The train has been stopped.
Kutohusisha wazazi pamoja na walimu wa miungano ikiwa na vishawishi sihaba.
What would be so disaster if the unions were included, for example? I am repeating that we are not taking emotions to the task force, but we are taking ideas. Another critical person who was is excluded from this was those who are teaching, who have already taken part in the implementation, who should not be asked basically to present their reports, like those who taught in ECDs, those who taught in primary, grade 1 up to grade 6. We needed their contribution at the floor of the workshop.
Kwa majina naitwa Mwalimu Peter Mokaya Tabichi.
Nilikutana na mwalimu bora duniani Peter Tabichi, na kwake anajivunia kuwa mwalimu.
Walimu wanafanya kazi nyingi katika jamii, sio tu kwa shule, kwa darasa pekee, bali pia wanachangia kuleta maendeleo. Kwa hivyo kama mimi mwalimu najivunia kwa kazi nzuri ambayo tunafanya, kwa kazi nzuri ambayo walimu wenzangu wanafanya. Kwa hivyo hii siku ambayo imetengwa kusherehekea walimu, niko na furaha tele kabisa.
Siku hii pia mashirika mbalimbali ya waandishi duniani ikifika hapa Kenya kuhamasisha jamii kuwa na mazoea ya kusoma.
15,000 titles spread across all genres. We have books for children, we have books for adults, mothers, fathers. You're talking about hobbies. It's just an amazing spread. I believe that the biggest target audience is always the kids. The mission is to bring back the reading habit, right? And it's also us, as you can see that We are here to create and inspire the nation, right? And we always got to start with the kids.
Shirika la UNESCO lilianzisha siku ya mwalimu duniani mwaka 1994. Miaka miwili baadaye iliitisha mkutano wa serikali mbalimbali mjini Paris ili kupitisha mapendekezo ya shirika la kazi duniani ILO kuhusu hadhi ya mwalimu. Kuadhimishwa kutiwa saini katika hati hii, UNESCO ilitangaza Oktoba 5 kuwa siku ya kimataifa ya mwalimu, sherehe ya kwanza ikifanyika mnamo mwaka 1966. Naam, ni dhahiri kwamba siku ya mwalimu duniani imeweza kuadhimishwa siku ya leo, huku mtaala wa CBC ukiweza kupewa kipaumbele, swala kuu likiwa kwamba mwalimu aweze kuwa katikati ya masuala yote ya wanafunzi. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.